Mgogo maarufu Brenya Boy, nampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kazi ambayo anaifanya nzuri, ambayo tumeiona matunda yake, wapanga vizuri wa machinga. Mheshimiwa Rais, chonde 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 chonde, na kuomba na kusihi sana Mheshimiwa Rais, na kuomba huyu Josephat Msukuma ni mtu mmoja hatari sana, wewe na serikali yako. Hakutakii mema wewe wala na serikali yako. Asije akazunguka mlango wa nyuma akazungumza kupitia wamachinga kwamba labda anatakia mema. Hakutaki wewe wala na serikali yako yote haitaki, na ndiyo maana anapitia kwa wateule wako. Anachokifanya yeye Msukuma ni kutengeneza serikali anayotaka yeye ya 2025. Ana watu wake, ana kundi lake against wewe Mama Samia Suluhu. Chonde chonde. Huyu ni mtu hatari, mimi namfahamu vizuri sana. Nilikuwa naye kwenye kundi la Lowassa, aliyoyafanya kule nitafuteni niwaeleze. Tulimsubiri sina ndege uwanja ulisimama kumsubiri yeye Arusha pale. Mfalme ameingia, tukampa heshima zote. Si mtu mwema kwako wala na serikali yako, na ndio maana anawachimba wateule wako wote hawataki. Namsihi sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, uvumilivu wake aendelee na huo, asimjibu. Dar es Salaam ni ngome ambayo anatakiwa mtu anayejua Makalla, anaijua. Kikwazo kwao kwa 2025 hawa wana watu wao wamewapanga, na mkibisha tuombe uhai, mtaona watajitokeza. Wanaingia kwa njia ya chanjo, wanaingia kwa njia ya kanisa. Huyu sio raia. Kama anabisha enda akatuonyeshe kaburi la baba yake kule, lakini data zote sisi tunazo, sio raia. Kuna mtu anaitwa Msukuma, jina lake Msukuma. Msukuma ni kabila, lakini anatumia jina la mama yake. Hamshangai wa Tanzania. Hana nia njema, anatumia ngazi ya wamachinga atengeneze mazingira yake anayoyataka tu. Ya 2025 wana rais wao, wana mtu wao, wameshajipanga naye ambaye sisi tunamjua na vikao vyao tunavijua, tunavijua vyote, tunavifuatilia kwa makini kweli kweli, hatulali ng'o.
Vingunguti Scania. Mimi kama machinga, maana mimi ni zao la machinga. Mimi nimeuza viatu Kariakoo, lakini nimeuza viatu Kibororoni, nimehangaika na biashara nyingi za machinga. Ninafahamu ni jinsi gani machinga anapata shida mpaka kupata mtaji. Wakati Mheshimiwa Rais anawaapisha mawaziri wapya juzi, kina January Mbarawa, alitoa ile kauli kwamba tumewapa machinga uhuru, lakini wamepitiliza, wanapanga mpaka barabarani. Akatoa maelekezo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakae waone namna bora ambayo itawapanga machinga bila kuathiri biashara zao. Siku tatu nne baadaye linaibuka la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukimwangalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anapokuwa anapeleka ile message kwa machinga, ni kana kwamba ameshakaa ameshamaliza, sasa ni amri. Hata ile kauli tu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makalla anapokuwa anaitoa kwenye mitandao, tunaona akiwa anazungumza na machinga ni kama vile anaongea na watoto wake. Huo uongozi wa design hiyo haupo tena kwenye serikali ya Mama Samia. Tunataka transparent, watu wazungumze, waelewane, na ndio yalikuwa maongozi yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Haya yanayofanyika, Mheshimiwa Rais, nakuomba uwe makini sana. Watu hawa wanakuchonganisha na raia, wanakuchonganisha na wafanyabiashara wadogo wadogo. Ulipotoa ile message, hata sisi ukiisikiliza vizuri kama mbunge, uliwataka wakae kwa makubaliano, sio amri, sio kufoka, sio kutisha. Lakini baadaye imegeuka leo, Mheshimiwa Rais, ni kama umetoa rungu, na leo imeanza Dar es Salaam. Nimeona nizungumze, maana yake kesho itakuwa Mbeya, kesho kutwa itakuwa Mtwara. Wataacha kazi zote kwa ajili ya kwenda kupora mali za watu. Ukiangalia klipu iliyotumika iliyotembea leo ya Vingunguti Scania, inawezekanaje watu wamefunga maduka yao, kinakuja kuonyeshwa mbao, vifaa vyao vimeenda wapi, mali zao nani amezichukua? Tumerudi tena utawala wa kunyang'anya watu vitu na kwenda kuvitupa. Kweli Mheshimiwa Rais, tunaomba hili swala uingilie kati. Na hawa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, unapokuwa unateua, hebu kidogo kuwa na huruma. Tuna vijana wengi wamemaliza vyuo, wana akili nzuri ambao ni digital. Umeteua wakurugenzi, tunaona wanavyochapa kazi na madc vijana ambao hawajachafuka. Hawa watu ambao walishakuwa viongozi wa kuteuliwa kama mimi mbunge, wananchi wakakuchoka, unaenda kuwaokota huko wamepigwa shida, unawarudisha mjini. Mheshimiwa Rais, watakuangusha.
Mimi naamini kabisa baadhi ya wakuu wa mikoa mmeshaingia kwenye magrupu ya kuandaa rais wa 25. Sisi tunajua rais wetu ni mmoja, ndio maana tunapinga hiki kitu. Rais alielekeza mkae na machinga, sio kupola. Mheshimiwa Rais, ni kuombe sana mimi kama mbunge wa wananchi ambaye Dar es Salaam hii unayoiona Dar es Salaam unaweza ukadhani ni ya makala. Hata watu waliotoka kwenye jimbo langu, magraduate wamemaliza vyuo vikuu, wamejichanga, wameendesha bodaboda mpaka wanaenda kwanza machinga. Hata sisi tulitoka huko, leo wapigwe. Kwanza tuna create group kubwa sana la wezi ambalo najua kabisa tutampa shida na tutamlaumu sana mzee Silo. Kitu ambacho tulishatoka watu wanahangaika kivyao. Ni vizuri wakae. Hili zoezi lililofanyika Dar es Salaam ni batili kabisa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uchukue hatua. Wakuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, watueleze zile mali za machinga zimepelekwa wapi. Ukiangalia ile klipu iliyotembea na machinga leo, wanasema walipitisha gari jana jioni wakisema wanapewa mwezi mmoja, halafu usiku saa 8 unaenda kupora vitu vya watu. Tunaanza kurudi tena kwa serikali zilizopita za kunyang'anya machinga na kutupa vitu vyao. Mheshimiwa Rais, tunajua wewe una nia nzuri sana ya kutusaidia machinga, lakini sio kwa staili hiyo. Tunajua serikali hii iliyomaliza ya awamu ya 5 ambayo wewe ulikuwa rais, mlikubaliana kuwaweka vizuri machinga, na serikali mpaka sasa tumechuma zaidi ya bilioni 55 na watu wana vitambulisho active. Tusiwaone kama majambazi, tusiwaone kama wezi. Kama kuna tatizo tukae tulimalize kwa uzuri. Mheshimiwa Rais, ukikaa kimya kwenye hili la Dar es Salaam, maana yake kesho tegemea litaibuka Mbeya, Songea, kila mahala ambako kuna miji mikubwa, machinga watanyang'anywa. Mheshimiwa Rais, tulipotoa vile vitambulisho, watu walishaanza kuaminika kwenye mabenki, kwenye SACCOS, kwenye maduka. Kitendo kilichotokea leo Dar es Salaam, hebu tujumlishe hiyo hasara iliyotokea. Utamdai nini kama vitu vyake vimeondoka? Halafu kila siku tutakuwa na watu wanapanda, tunawapiga nyundo, tunawarudisha chini. Tulitoa vitambulisho kwa nia nzuri, tukakusanya hela. Tuone namna bora ya kuboresha. Kama waliitikia kununua vitambulisho, Mheshimiwa Rais, bado wako sawa, wako tayari kukaa na viongozi na vyama vyao kwenda kupanga maeneo mazuri na viongozi tukawatuma wakawashawishi wenzao. Biashara ya kututumia magrupu ya migambo, wezi hawa vibaka, kwenda kubomoa na kupora vitu vya watu haikubariki. Mheshimiwa Rais, niwaombe sana viongozi, mawaziri mnaohusika na ndugu zangu wakuu wa mikoa, msaidieni Mheshimiwa Rais. Hawa machinga mnaowapiga leo 2025 ndo waandamanaji. Hawa machinga mnaowapiga leo 2025 ndo wapiga kura. Watu kama sisi ambao bado tunahitaji kuwa wabunge, lazima tusimame na machinga, na ninaamini huu ndo msimamo wa serikali. Hayo mengine yanayofanyika Dar es Salaam kwa Amos Makalla, hayo ni ya kwake mwenyewe. Hebu ajiulize yeye Amos Makalla, machinga wangapi waliotoka kijijini kwao wako pale Dar es Salaam leo wapigwa wakakae mlangoni kumuomba nauli warudi Dar es Salaam. Wengine watapelekwa kwa kesi za wizi, wengine kwa kesi za utapeli, kwa sababu tayari walishakopa vitu vya watu. Mchana unapita, mtaondoka mwezi, usiku unatuma magrupu ya wezi kwenda kubeba. Hii kitu haiwezekani, na ninaamini sio mpango wa serikali, sio mawazo ya serikali. Rais tunamwona anavyohangaika Marekani, anaeleza vizuri, hata jana tumesikiliza speech yake, anahangaika kutafuta pesa za Watanzania. Watanzania nao wanamuunga mkono kwa kufanya biashara machinga. Unaanza tena kuwakwapua hela zao. Tunakuwa tuna marais wangapi Tanzania? Tunaamini rais ni mmoja. Nyinyi wakuu wa mikoa ambao mko kwenye magrupu ya rais wa 25, rudini mkamjengee siasa nzuri rais aliyewaamini. Haya mambo umeshatolewa kijijini, umewekwa kushika mkuu wa mkoa. Dar es Salaam ina mambo mengi sana.